Na mkurugenzi wa idara ya upelelezi Mohammed Amin anaitaka mahakama iruhusu idara yake kumzuilia Askofu David Kariuki Ngare anayefahamika kama Gakuyo kwa siku 4.
Maafisa wa upelelezi waliihimiza mahakama iwaruhusu kumzuilia askofu huyo kwa siku hizo ili wakamilishe uchunguzi kuhusiana na madai ya kupanga kuwatapeli wananchi zaidi ya shilingi bilioni 1 kupitia kwa kampuni tatu zinazomilikiwa na Gakuyo.
Mahakama ya Milimani leo kwa saa 4 ilisikiza mawasilishi kutoka kwa upande wa utetezi na mawakili wa serikali.
Orders to have the respondent detained for 4 days at the Muthaiga police station, and the said notice of motion is supported by an affidavit sworn by one Corporal Bernard Gikandi.
Afisa mkuu wa uchunguzi Bernard Gikandi alimfahamisha hakimu mkazi Geoffrey Onsarigo kwamba mshtakiwa aliwatapeli wanachama zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa kutumia kampuni zake tatu za uwekezaji ambazo ni chama cha ushirika wa akiba na mikopo, Gakuyo Real Estate na Gakuyo Investors Club. Na maafisa wa upelelezi wanaamini alikuwa akijaribu kutoroka kutoka humu nchini ili kukwepa kushtakiwa.
Respondent was subsequently arrested and is currently detained at Muthaiga Police Station. Your Honor, I firmly believe that the respondent is a flight risk and is likely to escape the jurisdiction of this court, Your Honor. The respondent is likely to interfere with the ongoing investigations, including contacting critical witnesses and concealing material documents necessary and relevant to the investigations, Your Honor.
Madai ambayo yalipingwa vikali na mawakili waliomwakilisha Gakuyo.
That has been sworn by one Bernard Gikandi. And we are wondering under what capacity the prosecutor can attest to the content contained therein. And therefore, if whatever she's submitting on, Your Honor, is going to go on record, it will be prejudicial to the defense.
This is investigation. And Article 157 of the Constitution does not empower the DPP to be part anywhere of investigation.
Where that the respondent has a right not to give any self-incriminating evidence. You are aware of that. And against that knowledge, you still want or insist that the court should detain him for 4 days?
Mawakili hao waliomba mahakama itupilie mbali madai ya DCI wakisema hayana msingi wowote. Mahakama itatoa uamuzi wake hapo kesho. Askofu David Gakuyo sasa atasalia kizuizini hadi hapo kesho, huku upande wa mashtaka ukiomba mahakama kuipa siku 4 ili waweze kumaliza uchunguzi kwenye kampuni zinazomuhusu askofu huyu. Ruth Wambui, Darubini.